Ya gereza. Walikuwa ndani ya gereza na walikuwa najua kama mwenzao alipitaka pale na hakupatoka. Ilikuwa hatari ile siku, walikuwa na wafunga juu ya kubaua. Donc haikukuwa ziaka kusema oh, batakia nisemea. Wakisha kuingia mprison, kulikuwa mwingine walimuingiza vile wakamuua, population ikafurahi.
Gereza.
Ilikuwa sasa tour ya kuua na sie. Pamoja na ile yote wanafungwa ndani ya kamba, me baliweza kuimwimbia. Mara ngapi mie siwezi kumwimbia? Aizuru hali yenye niko napitia ndani, mara ngapi siwezi kumwimbia? Na kama alisikia bale wenyewe walikuwa ndani ya chaîne, na mie leo Mungu iko ananisikia.
Leo.
Tuongezee imani Bwana. Tukamate 1 Thessaloniciens chapitre 5.
Tesalonika wa kwanza sura ya 5.
Bila kuamini Mungu hautamfurahisha. Ndani yako kama ujue kama hapa sasa niko mbele, hapana ya sanamu, hapana ya pasteur, hapana ya frère ba frère ya Mtsanga, niko mbele ya muumbaji wangu, na yeye anaweza yote, na yeye ananijua très bien, siwezi mficha chochote, ananijua wazi kabisa kabisa.
Mchungaji. Hapana. Vizuri.
Alo mimi naongea naye vile niko, usifanye semblant, bakia vile uko, sema na lugha yenyewe alishakupatia.
Sijifanyishe.
Kama uko na kigugumizi, sema na kigugumizi. Kama alikupatia kujua Kinande, sema na Kinande. Kama alikupatia kujua Kiingereza, sema na Kiingereza. Usibakie pale uko unanicontrôler. Oh, kubiko naomba na français, ane eba mimi siko nasema na weye, niache niombe na lugha yenyewe mimi najua, yenyewe mimi najisikia ndani ya lez.
Naniangalia, unachunguza.
Mwana sema na lugha, sema na lugha yako.
Sikia huru.
Tunakuja hapa kuongea na Baba na tunajua kama yeye, niende tena kwa nani? Aizuru shida niko napitia ndani, nikimbilie tena kwa nani? Ni yeye ndio solution yangu. Kuya vile, ile ndio imani.
Suluhisho.
Unajua kama unakaribia nani, na Mungu sana kuona vile deja unamfurahisha, utaona vile atakufanyia. 1 Thessaloniciens chapitre 5
Tesalonika wa kwanza sura 5
verset 18.
shairi la 18.
Mungu ndio anasema na wewe pale. Banasema nini? Rendez, tuanze 17. Na iko ya maana.
17.
Priez sans cesse.
Ombeni pasipo kuacha.
Ile tunajua. Na wakati moya inafaa kukamata neno vile iko, hapana kuiongezea. Mungu sana anasema priez sans cesse.
Ombeni pasipo kuacha.
Haseme juu ya maposition zetu.
Sio mshimamo ama kisi utajikamata.
Unaweza kuko unatembea, uko na prier.
Kuna omba.
Unaweza kuko unaikala, prier.
Omba.
Uko na lala, prier.
Omba.
Uko na kula, prier.
Omba.
Uko mudouche, prier.
Omba.
Prier sans cesse.
Omba bila kuacha.
Uko nauzisha marchandise yako, prier.
Uombe.
Prier sans cesse.
Omba pasipo kuacha.
Ndugu mwaka niambia, mimi nakuwaka naomba lakini nasikia ndani yangu kama bado siyaomba ya kutosha. Nikamuuliza unafanya namna gani? Asa nalamkaka na 4 heures du matin. Mimi naomba paka bunakucha. Kisha inaisha. Asa mimi nasikia kama siyaomba. Nikasema iko kweli? Hauyaomba? Biblia inasema prier sans cesse. Wewe unakamata tu 4 heures mpaka asubuhi una prier.
Omba bila kuacha.
Prier sans cesse.
Omba bila kuacha.
Kukazi uombe, kukaa kuduka uombe, uko kushamba uombe, uko kumai uombe, uko natembea uombe. Prier sans cesse.
Omba bila kuacha.
Na utaona kumbe Mungu sana anasema prier, haiko nasema upige magoti sans cesse.
Omba.
Hapana. Kuna wakati unapiga magoti, kuna wakati uko naikala, kuna wakati uko natembea, kuna prier toujours, prier, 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 prier.
Omba kila mara, omba, omba, omba.
Kumbe saa moya kutoelewa andiko inaacha sisi wote tunatia makali. Utaona asubuhi tu saa kulamka unaomba, kisha utatembea, haukumbuke tena Mungu, hauongee tena na Mungu, meko na kuangalia hauseme kitu. Kisha tena magharibi ndio na saa kuomba, unaanza kamata mahema. Bon. Mungu ongea naye vile unaongeaka na mwenzako. Abrahamu alikuwa ami de Dieu, na watoto ya Abrahamu iko barafiki.
Alikuwa rafiki wa Mungu.
Ongea na baba uko na bara, uko napita oh, Monseigneur, ulisema kitu c'est vrai, mimi nakiona iko kweli kabisa, ina iko juste, unisaidie nipate kufanya kitu fulani.
Sema ni kweli.
Uko unaongea naye, prier sans cesse, prier sans cesse, prier.
Omba bila kuacha, omba kuacha, omba bila kuacha.
Na Mungu iko anasikia. Haiko kusema sasa mimi nalalamika tu ndio iko nasikia.
Anapenda roho yako kwa juu anasema vile banamuomba, inafaa banamuomba ndani ya roho na ndani ya kweli. Hakusema kumuomba bakwe nalalamika tu. Unaweza kulalamika haiko mbaya. Mesa kuomba inafaa roho yako ingie ndani ya kazi. Priez sans cesse, sie tunasema amen.
Omba pasipo kuacha. Amina.
Ini nafuata njo tunapenda tena tugusie. Rendez grâce en toutes choses.
Mshukuru katika mambo yote,
Naomba munisikie hapa. Car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ.
maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo.
Munaitika ile vile uko, ndio vile Mungu alipenda ukue. Angipenda ukue tofauti ya pale angeifanya, na ana nguvu tosha ya kuifanya. Vile uko na vile jamaa yako iko, vile kanisa yako iko, vile voilà. Mungu alipenda ukue vile.
Tazama
Maintenant shukuru na uko vile.
sasa,
Ndani ya maombi yetu wa ndugu, iko secret kabambi.
ni siri kubwa,
Usiku nakosa kushukuru. Mungu haiko garçon de course wetu.
haiko mtu wa ngazi.
Kakule nilete mai. Akishaleta kakule leta na sani. Analeta na sani. Kakule wende sasa kufa hivi. Kuko benye wanaza Mungu watakuwa namfanya vile. Mungu nipe hiki. Mungu nipe hiki. Mungu nipe hiki. Mungu nipe hiki. Na kama kumpatia kama uko Mungu, kama uko Mungu nipatie. Eske unajua uko unaongea na nani? Baba nakushukuru kunifanya kile kenye niko. Nguvu zako haina mipaka. Ni wewe ulipenda nikuwe na familia niko naye. Ni ulipenda nikuwe na bibi mwenye niko naye.
Jamaa,
Ni ulipenda nikuwe na bwana mwenye niko naye. Ulipenda nikuwe na assemblée yenye niko nao leo. Ulipenda unjua kwa ndugu yangu. Ulipenda merci Seigneur. Kwa sababu najua kuna benye biko babaya, babaya kushinda kwenye niko.
asante Bwana,
Hauko wa mwisho, aizuru hali uko naye. Kuna benye biko mubaya kukushinda wewe. Merci Seigneur.
asante Bwana.
Ukisha shukuru ndio unasema Baba, ningali nahitaji ingine. Voilà, unakuwa na heshima.
Njoo ile
Usisahau ile secret ndani ya kutembea pamoja na Mungu.
ile siri,
Rendez grâce en toutes choses.
mshukuru kwa kila jambo.
Ulikuwa unataka, mais Mungu hakutaka, ndio kwa maana haukukifikia. Shukuru Mungu juu ya ile. Mfrançais wanasema l'homme propose mais Dieu dispose.
Mtu anatengaka na Mungu anafanya.
Mie nataka kufanya hiki, mais nitafika, ile ni mapenzi ya Mungu. Point trait. Ndani ya kila kitu.
Mwisho pale
Kamata Philippiens chapitre 4.
Wafilipi sura 4
Ukikuya na uamini kama Mungu anaweza, deja ushakuwa mubaya.
tayari
Na kama ile iko ndani yako, hata niko nasema hapa, unaweza tu nongoneza, Baba unisamee, unisamee. Kumbe nilishaanza mbaya, unisamee. Na muna arranger na unaendelea.
natengeneza.
Philippiens chapitre 4.
Wafilipi sura 4
Tunakamata verset 6.
shairi la 6,
4, 6.
4:6.
Ne vous inquiétez de rien.
Msijisumbushe kwa chochote,
Ohe, bananifika hako. Ne vous inquiétez de rien.
msijisumbushe kwa chochote.
Amen.
Amen.
Hauitiki amen kwa juu ushaweza. Uniitika amen kwa juu uliitika ile njo kweli. Yangu mie ni bongo. Alors souci zote niko nazo, mainquiétude yote natia pembeni.
Masumbuko.
Niwezeshe Bwana. Ile mwimbo mnatoka kutia pale meditation, nje mtatia sasa tunatoka. Na nje nilikuwa nayo niko nasema tamwambia directeur atatia ile saa tunatoka. Ile ile mwimbo ndio mtatia. Tuko naomba. Na wakati tunaomba, ukijua kama mwenyewe naomba anaweza kukupatia. Ile kwa hatua kabambi sana nyinyi unaanza nayo. Mimi ukiomba na uko na shakia haufanyi mzuri. Sikiliza hivi asema Bwana. Philippiens chapitre 4 verset 6.
Wafilipi sura 4 shairi la 6.
Ne vous inquiétez de rien.
Msijisumbushe wenyewe kwa chochote.
Usiseme ama jua iko wewe. Mungu anakujua très bien.
Vizuri.
Na ana uwezo yote.
Mungu. Hivi unasema, mimi nasema amina. Wakati moya watumishi balikuwa biko na loba samaki, Petro na wenzake banakuwa banajua vile banalobaka, balisha kosa. Lakini sasa Yesu alibambia tupa hapa, kasema hivi unasema tunatupa juu wewe unasema mimi naitika, na aliona miracle. Donc hapana kukatala neno ya Mungu.
Muujiza.
Vile nasema itika kwanza, aizuru hali nyoko nayo. Sema Seigneur, c'est vrai, tu as raison.
Bwana, ni kweli umetulia, sijisumbue kwa chochote.
Ne vous inquiétez de rien. Mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières
Katika kila neno muonyeshe mahitaji kwa Mungu kupitia maombi na kusihi
et des supplications avec des actions de grâce.
pamoja na shukurani.
Munaona, shukurani inarudia tena. Fasi ingine maandiko tu inasema, watu biko na lialia, me habaombe. Kuna kwa mtu iko nanungunika, haiko anaomba. Muoneshe Baba, kuna kuomba na kuna kusupplier.
Kusihi,
Si bakia pale. Sasa maandiko inasema tusirépète ma vaine parole.
sirudilie maneno ya bure,
Habakataze kusi. Ma vaine parole ni maneno yenye uko na wazawaza haitoke ndani ya roho yako.
maneno ya bure.
Donc ni maneno yenye haitoke muroho, iko maneno bule. Mungu apendake vile. Mimi ukikuwa na kilindi ndani ya roho, rudilia pale. Tunaweza tanza siku ya leo, utasema tu maombi moya tu. Ukasema Baba, usinipite basi, pardon.
Tafadhali,
Nisaidie, ikitisha niuzi sana. Usiniache nirudie hivi, nitapata haya Baba. Nilishapigana nguvu zangu hazitoshi. Leo usinipite Baba. Tunamaliza, unasimama, unarudia tena. Baba, usinipite Baba. Ikitisha niuzi. Mnakumbuka maombi ya Yesu?
maombi ya Yesu.
Maandiko inasema jasho ilimtoka sasa damu. Mimi maneno alikuwa anasema haikuwa mingi. Alikuwa anasema maneno kidogo. Mimi kwa ni kazi, iko ni kazi, na iko na supplier, usikomande Mungu.
Asihi, simupatie oda,
Musupplier.
umusihi,
Tafadhali Baba, usinitambuke, unikumbuke na kusihi. Leo Baba, iko njo siku ya mwisho yenye shidisha niuzi iishi hapa. Na kusihi Baba, nikumbuke ndani ya rehema zako. Uko na supplier.
unasihi,
Kisha kusupplier, mshukuru kwa benye alisha kukufanyia.
sihi.
Uhesabu tu baraka zote Mungu alizo ya kubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Usiku naomba bila kushukuru. Kama ulikuwa unaifanya tangu leo, usivifanye tena. Maintenant, angalia promesse.
Sasa ahadi,
Ukifanya vile, verset 7, la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence.
shairi la 7, na salama ya Mungu inayopita akili zote,
Haiko salama ya batu, ni salama ya Mungu yenye inapita akili, raisonnement yote.
mawazo yote,
Gardera vos cœurs et vos pensées
italinda mioyo yenu na nia zenu ama mawazo yenu katika Kristo Yesu.
en Jésus-Christ. Ukifanya vile, ukidumu uko nafanya vile, utaona salama itakuya ndani ya roho yako. Haiko salama yenyewe ulijitengenezea, hautajua hata kuiexpliquer, mais itakuwa ndani ya roho yako, unasikia unatulia.
Kuifasiri
Voilà la prière.
ili ndio maombi
Hakuna kitu kizuri sasa kuona maneno inatimia ndani ya experience yako, na ile njo Ukristo.
ndani ya uzoefu,
Wakati wote hauone timiliko ya ile ndani ya maisha yako, hata unajikaza, utaona tu utakuwa découragé. Alors pima kukuya vile maandiko inasema.
takatisha tamaa.
Ukukia vile utaona salama inaanza kuya. Nabii alitupatia secret moja ya kupigana vita.
Si
Anasema ukiona mtu alisha kusumbua sana, alishakuwa adui yako kabisa, alishapambana na wewe sana, ukitaka ushinde, mulete mbele ya Mungu. Pima vile nasema, jaribu we peke, mulete mbele. Donc ukiwa mchongea kwa Mungu, usiseme kwenye watu wengine biko kwa juu basisikita kwa siko na mchongea. Njo kwa maana maombi ya mtu ye peke iko tofauti ya maombi ya watu mingi.
Sema tafutu kuwe we peke kuya mbele ya Mungu. Baba, wewe ndio uliniumba, unanijua. Na hii kitu nye huyu alishanifatisha nayo siku ndani hata sikuifanya kitu. Me baba, isha nyuma sana. Alishasema hivi, alishapeleleza hivi, usimseme na we bongo, lakini soko unamleta kwa Mungu, isikuko unamsemea mabongo hivi mambo haitaendeka. Me umchonge mbele ya Mungu. Mchonge. Kisha utaona kama uko sincere, utaona Mungu anaanza kukujibu pole pole.
Mko mwadilifu.
Mtumishi wa Mungu iko nasema utaona Mungu anaanza kuonesha vile ule mwenye uko nachongea iko mwenye ole. Shetani ashamtia tabani na ile jina achi iko na kufatafata ni pepo ishamtia ne tabani iko na kia kukuatake. Kisha utaona pole pole unaanza changer maombi pole pole.
Shambulia. Cha maombi.
Haiko vitu ya kujitengenezea. Mungu umsaidie atoke ndani ile makamba, unaenda kuwa mtetezi wake. Na ukishaanza kuwa mtetezi wake, njoo namuna mzuri ya kumsamehe. Unakuko mtu mwenyewe ushashindwa kusamehe. Juu uadui kupita. Unapima hata mkaribia anaongeza tena. Unapima anarudia tena. Finalement anarudia kesi na mimi niko mtu.
Maisha.
Mulete mbele ya Mungu. Kusudi Mungu akupe salama yake na kusudi Mungu achunge roho yako na nini na mawazo yako. Hapana tu roho, mawazo yako, atoshe vile vibaya ndani ya mawazo yako. Tuliona hapa pamoja jana ya kwamba ni mule ndio kwa shetani anakuwa anatuchafua sana. Unabakia na mawazo mabaya mabaya mabaya, haiko bien.
Vizuri.
Sijui kama ushafa ile experience kidogo.
Ile zoezi.
Ilikuwa inanifikia wakati niko nafatu salongo kup kup ku barabara kule Durba, juu parcelle yangu barabara inapita, bo banapita karibu katikati. Mtu anatoka kule unamuona iko na sura tu. Mimi unamwambia bonjour.
Jambo ile jambo
Ile tu bonjour. Anageuka ana bonjour. Muromi nasema ah, kumbe kuko influence yenye tunaweza saidia wenzetu.
kwa ushawishi
Mwenzako akikuwa adui yako, muoneshe uzuri. Ushuhuda mwingine alinipatia, nasema angalia, wakati unabakia na upendo mbele ya chuki, ile nguvu ya ile chuki unakuwa unaiparalyze.
unakuwa naipooza
Wandugu, vile tuko hapa, sie bote tuko kwanja mu domaine invisible. Sie bote tuko hapa ma esprit.
hali isiyoonekana. Tuko maroho,
Na hii mwili iko kama chaussette. Inye donc bananikazia ndani. Mais mie niko wakabambi kisha na niko naona. Sasa mimi tatoka mwisho chaussette, mimi narudia sasa à l'aise. Hapa tunasongwa.
narudia huru.
Na Paulo iko nasema wakati tutubali ndani ya mwili tuko mbali, tunasongwa, tuko wakubwa. Na Mungu vile alituumba, alitupatia utukufu kubwa sana. Nous sommes l'univers.
Sisi ni dunia, ulimwengu mzima.
Alors kila kitu yenye unaenda kuona inaonekana hapa ilianza mu spirituel.
Iliacha mkiroho
Na ile njia inakuwa influence sasa hii mwili yetu.
na shawishi
Alors wakati huu uko na upendo kweli, hapana ya bongo bongo, hapana hypocrisie.
unafiki,
Uko na neutraliser mishale mingi ya adui.
unafanya bure mishale,
Sana kuya ishakuwa na mania mbaya, wewe unabakia na upendo, ina neutraliser le.
nafanya bure.
Na walika mupime, essayez cela, vivez cela.
Jaribu ile muishi ile,
Utaona ke maandiko haiseme bongo, c'est la vérité.
ni kweli.
Essayez cela, uangalie maisha yako, baki unapenda mwenye unajua kama anakusemaka mubaya, anakutakiaka vibaya, ulishasikia maneno mingi inye ye peki kwa na pelelezo, atuko nabambia watu mimi siwe vile mimi unaona kama biko na kule, biko nasema inji uko na visema.
Ujaribu,
Mais sasa unamkuta baki ya mzuri. Utaona effet ina neutraliser vitu mingi sana.
nafanya bure
À celui qui vaincra.
kwa yule atakayeshinda
Maandiko inasema ni rahisi kupenda mwana kupenda, mais kupenda mwana kuchukia, mwenye hakupendi. Bukristo wetu njoo pale kwenye nafaa uonekane. Unaona kama huyu akisikia habari yangu mubaya atajibile.
tafurahi
Ta akisikia nishakufa atakiwa mkilio, haikujua kukuya kulia, atakiwa kuzomea. Ase kanaenda kalisha malizika vraiment kanaenda. Unajua très bien. Mais weye mupende. Sincèrement.
kwa uadilifu
Utaona vile vinafanya. La paix de Dieu.
na salama ya Mungu.
Salama ya Mungu inapita akili yote, itachunga roho yako Na mawazo yako wapi? En Jésus-Christ.
Katika Yesu Kristo.
Pale juu unabakia propre.
Nabakia safi.
Verset 8.
Shairi la 8.
Au reste, frères, que tout ce qui est vrai,
Kwa kumaliza ndugu, maneno yote yaliyo ya kweli,
tout ce qui est honorable,
yote yaliyo ya kuheshimika,
tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable.
yote yaliyo haki, maneno yote yaliyo safi, yote yaliyo ya kupendwa ama ya kupendeza,
Fasi ingine maandiko inasema kitu yenye upendi wakufanyie na weye epuka usifanyie mwenzako. Utaona utajichunga safi. Problema haiko ya wengine, ni we peke. Kusema wengine wakuchafue abawezi, munaweza fanya n'importe quelle bêtise na mtakatifu anabakia mtakatifu katikati yenu.
nzuri,
Kwa jiko namna kujiprotéger.
kujikinga.
Yote unaona kama eske na mie nikiona mwenye kona anasema hivi juu yangu tafurahi?
Je,
Hapana. Pourquoi na mimi sasa niko nasema juu yake?
kwa nini?
Voilà, itakusaidia. Tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation,
Yote yaliyo haki, yote yaliyo safi, yote yaliyo ya kupendwa, mambo yote yanayostahili sifa,
ce qui est vertueux,
yote inayo nguvu,
yote inastahili kukubaliwa. Kila mtu akisikia anasema njo vile tulipasha kuwa. Ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées.
inayo nguvu na inayostahili kusifiwa, ikuwe neno ya kufikiria.
Amen. Wandugu, hii amen iko na influence kabambi.
Kuna ushawishi.
Évidemment unaweza sema, unaweza kutosema na kinywa, mais ndani ya roho kusema ehe, njoo ile neno pale unapokea na nguvu zake zinaanza kufanya sasa kazi yako. Tu es le potier, moi je suis l'argile.
Wewe ni mfinyanzi na mimi ni matope.
Cantique inspiré numéro 54.
Nyimbo zilizopuliziwa nambari 54.
Tunaenda sasa kuomba. Kama uligusa, kama ulishapokea quelque chose, unaomba. Kama kupata, omba tu, mwambie Baba. Ya maana ni kukuwa sincère mbele ya Mungu.
Mwadilifu, usikuwe mnafiki.
Usikuwe hypocrite. Na usiseme juu niko mu assemblée. Mwambie Baba.
Saidie,
Kama huyu asikia kitu, mwambie Baba, niko nakuya kusudi nisaidie. Mais si anja hata marche yangu. Ne vous inquiétez de rien.
usisumbukie chochote.
Kama iko kweli kwako, Mungu aksanti, niwezeshe. Kama huyaweza ile, sema Baba, pale njo kwenye ningali na shinda. Niko na masusi hapa niko naibeba me hainipatie faida hata moya.
Na masumbuko
Me niko tu nabebana nayo, hakuna hata faida moya. Baba, nisaidie. Hivi ni neno yako, najua kama kuna nguvu ndani ya ile neno ya kunisaidia. Pale njo tunaingia sasa ndani ya prière.
maombi.
Cantique inspiré numéro 54.
Nyimbo zilizopuliziwa nambari 54.
Kisha tukamata nyimbo ya wokovu 34. Deja tuko ndani ya prière.
34.
Omba ndani ya roho na ndani ya kweli.